Viongozi wa Azimio wameendelea kuunga mkono msukumo unaoendelezwa na vijana humu nchini huku wakipongeza hatua ya chama cha wanasheria nchini LSK kudinda kuitikia uteuzi wa Rais William Ruto. Viongozi hawa wakiongozwa na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wamesema kuwa ofisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali ina uwezo wa kutathmini madeni ya serikali, huku wakipongeza hatua ya Rais wa LSK Faith Odhiambo kudinda uteuzi kwenye jopo ambalo rais ameliteua. Willy Lusige na taarifa zaidi.
Wanaazimio wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wikendi hii walizuru kaunti ya Meru.
Ni kali sana.
Kalonzo akiandamana na kinara mwenza wa DAP-K Eugene Wamalwa na Peter Munya wa PNU wakishabikia maadhimisho ya Sabasaba na vijana wa Gen Z jijini Nairobi na kuyataja kama ukurasa mpya wa kupigania mabadiliko ya uongozi nchini.
They have carried the struggle of Sabasaba. And today, as they gather in the streets of Nairobi or wherever they are, we want them to know that Azimio la Umoja One Kenya leadership stands with them.
Wamehakikisha hii serikali iko iwajibike. Demand ya Gen Z ni uwajibikaji.
Azimio ikimsuta Rais William Ruto kwa uteuzi wake wa jopo maalum la kupiga msasa madeni ya taifa na kulitaja kuwa kinyume cha sheria. Kalonzo akisema kuwa afisi ya mkaguzi mkuu wa serikali ina uwezo wa kuchambua madeni ya taifa.
A task force to look at the debt situation in the country is unconstitutional. And we know that those who have been asked to serve in that task force will have taken note.
Hayo yakijiri siku chache baada ya chama cha wanasheria nchini LSK kupuuzilia mbali uteuzi wa rais wake kwenye jopo hilo.
We know he's trying to panel beat his government, to put some very cosmetic changes, to form task forces. We must thank the Law Society of Kenya for rejecting to be lured into a system of cleansing an already failed regime.
Azimio ikitishia kuwa maandamano yataendelea kurindima kote nchini hadi maswala ambayo Wakenya wanataka uongozi wa Kenya Kwanza kusuluhisha yawe yameangaziwa yote, ikiwemo gharama ya juu ya maisha, ufisadi, uteuzi wa tume ya IEBC na makato ya juu ya kodi.
Freedom fighters of the Second Liberation who went on Sabasaba Day and got the Nyayo system out and who said Moi must go, and Moi went. Today we hear these young heroes saying Ruto must go, and Ruto will go. We have no doubt about that. It's a matter of time.
So forget about saying you want to do some changes. Up here, when corruption is starts from the bottom, inaingia kwa civil service mpaka huko chini. What they want is complete overhaul of how government is run so that they can see value for their money.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen.